Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana Sevu Stadium, bado kimbembe kinaendelea kati ya timu hii ya Ara ya Kwanza dhidi ya Abei. Sasa tunaenda kwenye nafasi baada ya dakika zote 90 kutamatika kwa mchezo kwenda 1-1, mabao ya mchezo yakifungwa na mchezaji Zulu, lakini pia bao la kusawazisha likifungwa na Pogba. Hii hapa sasa hatua ya penalty baada ya mchezo wa robo fainali kutamatika kwa matokeo ya 1-1. Sasa Air Save Deza Sumaili naoza jezi nambari 30 mgongoni na hatari. Kuna mtu kapigwa kadi ya njano pale Tanda Method baada kucheza ule mpira na hajaamrishwa na referee. Ni moja kati ya magolikipa ambao wanakuwa wanapiga kabumbu ya kutosha. Hii ni nafasi ambayo mashabiki wa timu ya Abe walikuwa wanatafuta kwa udi na uvumba sasa, na ndo wameipata sasa. Sumaili Deza naoza na nyuma ya kabumbu mchezaji wa kwanza Isenda Method kwenye nafasi ya kucheza penalty ya kwanza kabisa ya mchezo. Mliotari anacheza vizuri sana Suma, cheza vizuri sana Isenda, anasema hapa kote ni mimi tu. Ameweka wrong way moja ya maana zaidi. Isenda Method alimdanganya kama anapiga huku, akameweka upande wa pili na kufungua tayari account ya magol. Fungua account tayari na ameenda jezi nambari 2 Jonathan, na golikipa Ninga Asman anastiki golini akimwangalia vizuri mchezaji wa kwanza wa timu ya Abe kupiga penalty, lakini ni mchezaji wa pili kwenye namba ya upigaji ya jumla ya penalty Jonathan. Refari anamwambia geuka nikuandike huku. Jonathan amerudi. Jonathan cheza vizuri sana Jonathan anamwambia brother, mimi nachezaga tu wrong way. Mchezaji wa pili sasa upande wa timu ya Ara ya Kwanza ni Alinoti Ridhik alimaarufu Iniesta Star, jezi nambari 11 mgongoni, mfungaji bora wa ligi ya Kasaco ya kwanza. Iniesta ameufikia hatari mpira ule. Merudi nyuma hatari na refa alishaamua Iniesta piga sasa. Deza Sumaila anamwangalia vizuri Iniesta. Iniesta wrong way. Hii kashuka vizuri kama Ronaldo vile, kama Ronaldo vile, kama Ronaldo. Arudi wrong way ya pili, Sumaili Deza anapigwa na Inonga anamwambia huu ndo uume brother, nafasi ambayo mwanaume anaonekana anaenda pia Mungu Seb, mchezaji wa pili wa Abe kupiga penalty, lakini ni mchezaji wa nne kwa jumla ya namba za upigaji penalty. Sebo pia Mungu anajipanga, amwangalia vizuri Asman. Sebo anashindwa penalty. Golikipa Ninga Asman anafanya save. Mchezaji wa pili ameshindwa penalty wa timu hii ya Abe. Sebo ya Mungu anarudi kama anaenda kama anarudi. The one is backing, need I go, need I come. Deza Sumaili, familia inakuangalia brother, na hii ndio nafasi sasa. Anaenda tari inaoza wa timu ya Ara ya Kwanza, jezi nambari 9 mgongoni, Saidi Juma Mwene na Deza Sumail fanya home up. Ni mchezaji wa tatu upande wa timu ya Ara ya Kwanza kupiga penalty. Refa anaangalia mpira umewekwa wapi, ambia Juma weka hapa.
Weka hapa Juma akifunga, matokeo itakuwa ni tari ni 3-2. Tubiri tuone mchezaji wa tatu wa ara ya kwanza kupiga penalty. Juma kaupiga nje, anaupiga nje, yani bila hata kabisa golikipa kuhangaika. Nahodha wa timu ya ara ya kwanza anawaliza mashabiki wa timu ya ara ya kwanza, na anaenda sasa ya Jos George ni mchezaji wa sita kwenye jumla ya wapigaji penalty, lakini ni mchezaji wa tatu kwenye nafasi, ni mchezaji wa nne, ni wa tatu kumradhi, upande wa timu ya Abe. Ni 2-2 sasa, anatafuta kulevo mzani, akifunga tu matokeo yatakuwa ni 2-2. Ya Jos, ya Jos piga vizuri sana, anasema tulieni mashabiki wa timu hii ya Manyuki, pandeni, bado nafasi ni ya kwetu. 2-2 sasa. Ya Jos anaenda Yasini Ramadhani Kichuya, cheza nambari 2 mgongoni sasa. Tusubiri tuone kile ambacho kinatokea. Bado hapajawa na save yoyote upande wa golikipa Ngoboi Deza Sumail, mmoja kati ya magolikipa ambao wanafanya kabumbu ya kutosha, golikipa kujivunia huyu. Je, atapigwa penalti zote tano ndani? Itakuwa labda ni mara ya kwanza hii sasa. Aliwahi kusevu penalti tatu mechi ya kwanza dhidi ya Abe uwanja wa M ya kwanza. Amerudi nyuma Yasin Kichuya ndani, umempita Sumaili Deza mkononi, umempita mkononi. Ni 3-2 sasa. Mchezaji wa wanne upande wa timu ya Abe anaenda kupiga penalty. Ejide subiri tuone kile ambacho atafanya Ejid. Jezi nambari 7 mgongoni, mchezaji ambaye dakika 90 amezitumia vizuri kwa utaalam zaidi. Anarudi nyuma miguu 8 hivi Ejid. Na golikipa Asmani anamwangalia Ejid. Ejid! Kimo anasema nilikuwa namwangalia, nimecheza hivi. Haina noma brother, we kugusa tu so shida. Shida ni kuona unaudaka alafu unatoka nje. Anaenda sasa, jezi nambari 4 mgongoni, mchezaji wa tano Fidelis Theophil. Huyu ndiye mchezaji aliyewaliza KM Tetezi kwenye nafasi kama na hii hatua ya kupiga penalty. Ana Theophil ambaye alikuwa ni mchezaji wa tano na mchezaji wa tisa kwenye jumla ya namba zinazopiga penalty. Fidelis jezi nambari 4 hivi kama Van Dijk, mchezaji aliyewamalizia timu ya Mtetezi. Fidelis! Fidelis! Huyu ndo Deza Sumaili sasa naoza. Amesema nimekata. Amesema nimekata. Ni golikipa Deza Sumail. Hajawahi kupoteza penalti zote tano kwenye mchezo mmoja. Ameitoa moja ambayo itakuwa ni ya maana zaidi baada ya Juma kupiga nje. Sasa Fidelis ana mpa Sumaili Deza.
Na yeye mwenyewe sasa air save golikipa Ngoboi kwenye nafasi kama walivyofanya mechi ya Maendeleo AFD, yeye akaenda ku kill off. Sasa nafasi ni kwa Sumaili Deza kuipandisha timu, nahodha wa timu ya Abeille, jezi nambari 30. Anatumia vizuri mguu wa kushoto Sumail, anamwona vizuri Asman, anaweka Sumaili, Deza Sumail, Deza Sumail, Deza Sumail, Abeille 1-1, hatua ya nusu fainali ya Kasaco ya pili, 1-1, 1-1, 1-1, 1-1, 1-1. Mashabiki wanapata raha kweli kweli. Kiwelewele sasa kinaonekana. Hii ni Kasaco ya pili brother. Bingwa mtetezi wa ligi ya watoto wadogo, yeye ndo anafanya ya kutosha sasa. Deza Sumail, like, comment, share na kusubscribe channel nzima ya Kasaco kwa ajili ya maudambu yanayojiri Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.